Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Binatv. We know what you need.
Yes, nilitaka nikuulize kwamba kwenye Big Boss nadhani umepewa uhusika mkubwa sana na ambao pia watu wanashangaa kwa nini Bailam ndo awe bosi wa Clamvevo, ndo anatoa maelekezo kwamba na sasa hivi fanya hivi na hivi na hivi. Unahisi kwa nini? Ni kama mimi nahisi ulipendelewa. Ni kweli nachokizungumza au kuna namna ambavyo
Mimi kwanza
ama uwezo
nikisema kitu kimoja, sawa. Yaani ukiwachukua ma YouTuber wote, sawa, tukae pale afu atoke mwigizaji bora. Yani kwanza yule aliyeuliza yule akisema tu mwigizaji hajamalizia na niangalia mimi. Mwigizaji bora.
Yaani yeye mwenyewe hajamaliza kusema amekuona kwa sababu unafiti kila sehemu.
Si unaelewa? Yeah, kwa hiyo
Na bado umevaa usiku. Unajua kuna wakati nilikuwa nakuangalia sasa, ndio hili jamaa namjua au mwingine ulivaa husika na ukautendea haki. Kwanza ni kama watu sasa hata kwa wale ambao tunaitazama Big Boss tunaamini kwamba sawa na mabosi wako nyuma, lakini hata mabosi wako si hatujawaona. Kwa tunaamini wewe ndio una siri na kila kitu, na unavyowaamrisha wenzako kutoa kafara, wewe hatujakuona ukitoa kafara. Ile ikoje?
sasa hiyo mtaangalia huko mbele.
Na una ya kwako mazito, una majuto yako ambayo yanakufanya ujutiwe kuwepo kwenye hicho chama.
Mtaangalia. Kuna episode ya kwanza nilishamwambia Clam kwamba mimi nilimtoa mdogo wangu kafara, nilishamtoa mama yangu kafara. Kwa hiyo wewe hivyo vitu unavyovifanya hivi
Kwangu ni marudio.
ni vitu vidogo sana hivyo.
Unavyorahisisha ni vitu vidogo sana. Ila sasa kwa nini ukampe mwenzako masharti magumu kiasi kile?
Sio, unaelewa?
Yaani kinachoumiza watu ni namna unamrahisishia Clamvevo kwamba katembee na mama yako ni kama ni kitu rahisi unavyokizungumza.
Sasa na masharti. Sasa nataka utajiri.
Hakuna haja ya kulemba lemba. Wewe unataka utajiri.
Wewe upo kwenye chama hivyo. Kwa hiyo hivyo.
Masharti ni haya.
Kwa hiyo tukirudi hapo kwenye swala la mimi, sawa. Mimi kuna waigizaji hadi leo wanaigiza kama mimi YouTube.
Aha, wanakopi.
Yaani mimi role model wao hao waigizaji.
Ni role model wa watu.
Si unaelewa? Wananiigaga, wananikopi sana. Yes, vitu vyangu, njia zangu zile.
Ukiwaangalia unasema
Na wengine wananipigia kabisa. Wananiambia, "Oe dawa, nimepita mwanangu, kuna vitu vyako nimenani."
wanapita.
Naambia, unyama fresh. Si unaelewa?
Mradi tusonge wote.
Na mimi wanaonifahamu. Unajua mimi ni msanii wa maigizo ambao nimepita kwenye makundi ya sanaa mengi, wanaonifahamu wananijua. Yani pale hamna kitu.
Bado hujaonyesha ile uwezo ambao unatakiwa kuonyesha.
Bado kuna namna. Mi ni mkali sana kwenye stage kuliko kwenye screen live hivi.
Live performance.
Sasa unajua kuigiza live inavyokuwa ngumu. Sasa mimi ni mkali sana wa kwenye stage.
Kwamba tuulie jambo fulani hapa.
Mimi nishapita sana Mabagamoyo, Tasuba kule, tushaua sana kule. Kuna kikundi nipo kinaitwa Kaleleo. Tushazunguka sana Majama Festival, taifa pale lishafanyika pale, ilikuwa kipindi kile kabla ya corona, tulishaua pale, noma pale tulikiamsha pale.
Yes.
Sio, unanielewa?
Hiyo ni live performance.
Live hiyo mjomba,
Watu wanakuangalia, hakuna umepewa script tu ushaimeza muda mrefu.
sisi tunapanda, tupo na kundi hilo, kundi letu tupo na bwana Kobisi, sawa?
Kabisa.
Tupo naye, mimi namuita mjomba, mjomba wangu kabisa, sio unaelewa? Tunapanda tunashuka, kuna msanii simtaji wa muziki alipanda pale, watu wakawa wanataka wamshushe, sisi turudie tena lile igizo.
Hawamuelewi.
Nakwambia.
Hatari sana.
Taifa pale, sio kama naongopa, ni lili kabisa.
Hiyo ni uwanjani sasa.
Director wetu anaitwa Gonche Matelego Machozi na mlengalenga hivi. Sisi wenyewe pale, mimi mwenyewe nililia, ni unajua Temeke, unajua Temeke pale noma pale, mtu paka kukubalie kitu nani, watu wamejaa hivi.
Na audience imekukubali. Yes.
Kwanza watu hawaelewi hivyo vitu. Sisi tunapanda watu zomea ndo nini. Tulivyoanza ile. Taa zimezimwa, zimewaka, fumo liongo hiyo mzee wangu.
Ile tension namna kwamba
Mimi nimecheza kama waziri mkuu mule. Vitu vyangu hivyo. Mimi ndo maana nakwambia.
suti inakaa mwili upo. Kama waziri mkuu.
Nacheza kama waziri mkuu. Hiyo nani hiyo story ya kizamani zamani hiyo ilikuwa nazungumzia mambo ya zamani zamani.
Hivi kwa hiyo namna ya kuzungumza kama waziri mkuu unazungumzaje? Sura yako naiwekaje?
Ndo stage play sasa hapo. Sasa ukishakuwa stage play hapo ndo utaniona sasa kwamba huyu jamaa huyu si ndo yule yule. Unaniona sio kabisa.
Kabisa. Na mmeweka vitu vingi sana kwenye story ya Big Boss. I mean, mmeweka mambo ya wanaume ambao kidogo wamepita kushoto na nimeyaona pia.
Hebu rudia hapo mambo ya nini? Hamna bana mule hajaweka bana. Haki ya Mungu nakwambia.
We. Huyu ambaye jamaa ambaye anakwenda kumuoa binti wa Yule mzee Momba, yule kijana mzee Momba.
Amna. Nyie sijui mna nani vipi? Yule ni janaume. Sawa. Au wewe unamwona wa kike yule?
Au mimi ndo ni sema sijui
Wewe sasa unavyoangalia, lakini hatujaweka hivi vitu bana.
Ameweka.
Eti unakomalia, mmeweka.
Kwa sisi kwa jicho ambayo tunaangalia kwa jicho la tatu tunaona.
Wewe nenda kaangalie hivyo, lakini hatujaweka bana. Wewe ushaona hivyo vitu? Kipi kinachozilisha hivyo?
Ah, sawa, lakini nimependa vitu vingi ambavyo mmevifanya humo. Yes, kuna yule ambaye mtu na mke wake wapo wote kwenye chama. Huyu anataka kumtoa mtoto, huyu hataki. Ilikuwa sasa kufanya kitu kimoja kwenye familia kama ile
Ni sawa, ni sawa, lazima tutofautishe kwa sababu watu wengi wameonyeshwa kwamba ni mmoja mmoja. Sasa
kwamba ni baba tu ndo anataka mali hizi.
yeah, kwa hiyo lazima tuweke kwamba mke na mume wote wako kwenye chama, lakini kinawakuta kizaizai hicho hapo. Wana mtoto, mtoto atakiwa atoe kafara.
Kwa ni wao wenyewe tu wanakuwa kwenye huo msuguano.
Yeah.
Kwa hiyo pia ni kitu kizuri.
Yeah.
Mliwaza vema sana. Kwa sasa hivi mnahisi kuna namna ambavyo mnakuja kuifanya sasa, kuja kuiteka YouTube kwa ujumla?
YouTube watu tushaiteka muda.
Episode ya kwanza tu.
Sijajua wewe sijui unazungumzia katika engo ipi. YouTube ilishatekwa muda. Yaani toka episode ya so toka yani toka tunaanza zile fujo zile za nani, YouTube watu walishaiteka muda.
Promo. Iko under control.
Yaani ma YouTuber wote wakawa wanaisikilizia kwanza, jamani inakujaje hii? Ni nini?
Inakuwaje?
Walivyoiona watu wenyewe. Simu ziliita, mimi siku imetoka ile simu ziliita. Yaani watu wali appreciate, ni noma.
Hongera. Hongera bana, mfanya kitu kikubwa.
Sio, unanielewa? Ni noma. Ni kali. Yaani twende mbele turudi nyuma.
Yes.
Story ni kali, watu wameigiza vizuri. Sawa. Producer akawekeza, tunaona malenji mule nini na tapakaa mule, location kali. Sio, unaelewa? Hivyo.
Na kwa sasa hivi tukisema ndo series yenye gharama kuliko series zote za YouTube zilizowahi kutokea Tanzania.
Big Boss namba 1.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli. Mimi mwenyewe ni shuhuda, namuona kijana anavyopasuka.
Kweli. Kwa mpaka sasa hivi ilikofikia hapo inaweza kuwa imekosti kiasi gani cha gharama?
Sasa hivi ni yeye. Sawa, ni gharama.
Lakini ni gharama.
Sawa. Kwa mfano kuna siku tu ile episode ya kwanza tunashuti makaburini, sawa. Tukatoka tukaenda Palm Village, tukashuti pale kwa sababu mimi nyumbani kwangu tunashutia pale Palm Village. Sawa. Tumeshuti pale.
Nyumbani kwako ni Pamvile.
Yeah, si unaelewa.
Kwa jumba yenyewe ya kifahari, kwa hiyo lazima uelewe hiyo.
Baba we. Sina kaya taka. Na bwana yule hana wasiwasi, si hela anayo, si unaelewa.
Kwenye zile alizokuwa anasema bilioni bilioni, kumbe anazo.
Anazo. Sasa kwani mtu akikwambia na bilioni si anazo? Wewe unataka kuambia na 200 ndio uamini kwamba na 200?
Tanzania wataki kuamini.
Yaani mimi nikwambia hapa mfukoni na 500,000 ndio useme mimi sina, wakati mfukoni kwangu kuna 500,000. Nimesema nayo ya kwangu.
Ya kwako. Inabidi watu wakubaliane na yes, hiyo siku ya kwanza yenyewe huwa
Si unaelewa? Japokuwa mimi naamini, sawa, watu wanaelewa sisi tunahitaji support sana. Sawa. Tunahitaji support, watu waendelee kufuatilia Big Boss, waendelee kutusupport sana sana sana. Yaani pasipo na wao sisi wala hakuna.
Kabisa.
Pasipo na wao wala hakuna, wala hakuna Klamu, wala hakuna Bailamu, wala hakuna Baba Asma, wala hakuna nani. Kwa hiyo tunahitaji support sana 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 sana.
Kabisa. Kabisa. Bailam, mimi ni sikuchosha, nadhani tumezungumza vitu vingi, lakini nisipokuuliza hili kuna watu wasema mapromo vipi kuhusiana na anavyo perform Manyanya, uigizaji wake ni kijana ambaye hana muda mrefu sana kwenye game, binafsi naweza kusema hivyo, lakini ni kama amekuja ameteka, watu wamemkubali. Unamuonaje?
Manyanya ya kwanza, sawa, ni kijana mmoja mstaarabu sana, ana heshima sana, ana nidhamu sana sana, na ni mtu ambaye anataka kujua sana. Mimi Manyanya nimefanya naye mazoezi kikundi kimoja, kikundi cha machupa, sawa. Kwa hiyo namjua, yaani mimi Manyanya namjua A to Z.
Kabla hajawa huyu ambaye watu wanamjua.
Manyanya mimi nakwambia namjua. Wewe siku kibatika kufanya naye interview afu muulize kuhusiana hivi Bailam, atakwambia. Si unaelewa? Yaani mimi namjua. Namjua ni mtu vile, yani unapomwona vile ni vile vile mpole. Mazoezini alikuwa tu ni mtu mpole. Natoka hivi kufanya mazoezi kwa sababu mimi Mazoezini huko mimi si unajua mimi unyama toka kitambo.
Kama mwalimu, yani mazoezini lakini kama mwalimu.
Na alikuwa akitoka Mwalimu Machupa, mimi ndo nilikuwa nasimamia kundi, mimi napewa darasa. Kwa hiyo nilikuwa nikitoka ananifuata, bwana blaza, hivi na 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 hivi, na nimuelewa, yani ni mtu ambaye kila siku kila siku ni mtu ambaye anapenda kujifunza. Sawa, Manyanya, Violet au ni watu ambao wanajituma kila siku unachokijua wewe.
Kabisa.
Kwanza kwa miongoni mwa mawadada YouTuber, Violet toka mimi tupo wote kwa Baba Asma, ni alikuwa ni mtu wa kujituma. Yani alikuwa kwanza aliziki. Akishuti hapo nani hapo atakuuliza maswali, nimeigiza vizuri. Anataka ajue, sio unanielewa, unaambia mbona fresh mbona unyama?
Ajue.
Niambie. Naambia mbona unyama? Mbona unataka kutuchosha wewe dada?
Anataka ajihakikishie.
Sio unaelewa, ni watu ambao
Yes, wana passion.
wana passion, na ndio maana mpaka leo unawaona wako pale. Sasa waigizaji wengi wa YouTube nikupe hiyo. Sasa wengi wao hawanaga nidhamu. Yani wana shortcut, wanapendaga tu akija wawe mastaa basi.
Nidhamu inawaponza. Anataka siku mbili siku tatu awe ameonekana.
Ya no process hii. Mimi mwenyewe nilivyoenda kukutana na kina Baba Asma na kina Clam kipindi hicho, haikuanza anza tu hivi hivi. Kwanza ilikuwa shida kutafuta jina.
Watu
Tumekaa siku hiyo tukashindwa mpaka kushuti kwa sababu Baba Asma sasa, huyu bwana huyu anatakiwa awe na jina. Sawa. Angaika angaika, tumekaa kama lisali moja tunatafuta jina.
Uitwe nani?
Mimi niitwe nani? Clam ndo akatoa jina la Bailam.
Uite Baila.
Tena jina lenyewe alilisahau mpaka akawasha data.
Ndo alitafuta.
Akawasha data pale na akasema kuna mwigizaji fulani hivi, kipindi kile kuna series ilikuwa inaruka Azam TV. Sawa. Kuna mzee mmoja hivi anajiita Bailam. Ah, yule mzee noma, anaigiza serious, anaigiza comedy. Kwa hiyo sasa wewe ndo inabidi tukupe hilo jina hilo.
Bebe hilo.
Sasa yeye alikuwa alijui vizuri. Ndo kulitafuta tafuta ndo tukaliona sasa hilo jina.
Kumtafuta.
Sasa wewe kwanza leo utaitwa Bailam, ndo likaanzia hapo.
Naishi. Hongera sana.
Shukrani sana.
Nitaka nikuulize kwamba kuna uwezekano ulivyosema mambo ya nidhamu, nikakumbuka kwamba huenda ndo sababu nidhamu ndo ilifanya Baba Asma asifanye kazi na Kicheche, huenda na au hiyo nidhamu ndo ilimfanyia Kicheche leo hii kukosa kile hata kama ni kidogo alichokuwa anakipata na sasa hivi akipata.
Sasa hilo nafikiri alilizungumzia Baba Asma kwenye moja ya interview, sio alimfanyia nani, sio alilizungumzia. Ila sidhani kama alizungumzia swala la nidhamu. Ila tu alisema tu ilifikia hatua Kicheche alikuwa mkubwa, kwa hiyo akabidi naye aende akajitafutia kama wakina sisi. Mimi nimetoka kwa Baba Asma. Sawa.
Lakini wewe una consistency, kuna namna mwendelezo huko.
Sasa unataka kufananisha tena, hatuwezi kufanana.
Yes, hamwezi kufanana, lakini kuna namna ambavyo unajua wewe ulitoka kwa Baba Asma, siamini kama ulikuwa na mashabiki kama ulionao leo hii binafsi, lakini kwa sasa hivi nani na Kicheche alitoka kwa Baba Asma tayari ni mkubwa kama Baba Asma anavyodai, yani alikuwa ni star, yani kwa ukizungumza kwa mambo ya YouTube na kipindi kile Baba Asma hata YouTube channel ilikuwa inasoma nani ni Kicheche.
Si unaelewa?
Ndio hicho nachozungumza, wewe huwezi kusema eti na mimi nilitoka huko, hapana. Yani nataka hiyo, nadhani ushanielewa.
Sasa ndo mimi sipo katika engo ya kuonyesha kwamba Kicheche ni mbaya kwa Baba Asma. Sawa. Na kuambia kwamba alitoka ni kwa sababu alikuwa, yani Baba Asma mwenyewe ndo alimwambia bana wewe sasa wewe mkubwa.
Mkubwa.
Sawa. Nenda kajipambanie, mimi ngoja niwashike watu wengine.
Kajipambanie. Wengine
Huenda leo hii Baba Asma angeendelea kuwa na Kicheche, huenda tusingemwona Manyanya wala tusingemwona mzee wa Bakra.
Manyanya singeonekana. Yes, Mdeme.
Si unaelewa? Si unaelewa? Ndo maana yake hiyo. Sawa.
Kwamba bana na wengine wapate nafasi.
Mimi mwenyewe kuna wasanii wengi niko nao na wengi wamefungua YouTube zao, wakina Masudi, wakina Chacha, sijui wengine wametoka wameenda sehemu nyingine, si unaelewa, na wanaendelea kufanya ni kupambana.
Kupambana.
Nidhamu. Sawa. Leo hii tunamwona mfano msanii yupo kwenye Big Boss, sawa, yule anayeigiza na Kiulizo, Mariam, wengi wanamfahamu kwa jina la Chi, sawa, alikuwa mikononi mwangu.
Yule mdada, yule mwembamba mwembamba yule.
Sijui unaelewa. Si unaelewa, alikuwa chini yangu. Klamu akamuona, akaona nini, sasa hivi yupo anaendelea kufanya kazi kwa Klamu. Kwa hiyo ni nidhamu. Sawa. Hivyo, yani hakuna kitu kingine zaidi ya nidhamu.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.